Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Haifai kwa mu'min kumuua mu'min, yani Muislamu hapaswi kumuua Muislamu mwenzake kwa aina yoyote ile ya mauaji, illa khata'a, labda itokezee bahati mbaya. Umeua kwa bahati mbaya, umeua pia, lakini kwa makusudi hupaswi kumuua mtu Muislamu. Waman qatala mu'minan khata'a, na mtu yoyote atakayemuua mu'min kwa bahati mbaya kimakosa, sharia inamtaka fatahriru raqabati mu'minatin wadiyatu musallamatun ila ahlihi. Ukiua, sharia itakutaka ufanye mambo mawili kwa pamoja. Fadiyatu musallamatun, utoe fidia itakayowasilishwa kwa jamaa wa marehemu. Fatahriru raqabatin, kwanza uwache huru mtumwa, umnunue mtumwa alafu umwache huru, awe huru kwa ajili ya Allah. Kama unaye wewe mtumwa, umwache huru mtumwa wako kwa ajili ya Allah. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, na la pili utoe fidia itakayokabidhiwa kwa jamaa wa marehemu. Illa an yasaddaqu, labda wenyewe jamaa wa marehemu wasamehe, waseme tumesamehe. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa Muislamu huyu kamuua Muislamu lakini anatoka kwa maadui, huyu ni mtu wa kabila fulani ambalo kabila lake ni maadui zetu, lakini mwenyewe uliyemuua ni Muislamu. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa aliyeuawa ni mtu wa watu ambao ni maadui zenu, wa huwa mu'minun, lakini yeye mwenyewe aliyeuawa ni Muislamu. Labda ndo hizo chuki za ukabila zinaingia, mtu kamuua kwa sababu huyu anatoka kwa kina fulani. Muumini huyu aliyemuua muumini, hata kama anatoka kwa maadui, sharia itamtaka fatahriru raqabati mu'mina, aache huru mtumwa mu'min. Huyo mtumwa Muislamu umwache huru, hakuna fidia kwa sababu jamaa zake ni makafiri. Kama jamaa zake ni waumini, unaacha huru mtumwa kwa ajili ya Allah na fidia kwa watu wake upeleke. Na fidia ya mtu mmoja ni kama milioni 3 au 4 hivi. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, the third alternative, ikiwa aliyeuawa anatoka kwa watu ambao mna itifaki nao mkataba wa amani, sisi tuishi kwa amani, tusichokozane. Sasa wale watu ambao mna mkataba nao, kwenu Muislamu mmoja kaua watu wao, kamuua mtu wao. Adabu ya mtu huyu fadiyatu musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, Na huyo atafanya mawili, atoe dia, na ndio hiyo fidia itakayowasilishwa kwa watu wake, na halafu aache huru mtumwa Muislamu, aache huru mtumwa Muislamu. Faman lam yajid, mtu ambaye kafanya kosa la mauaji lakini hamiliki fidia wala hamiliki mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'aini taubatan min Allah, atafunga miezi miwili mfululizo bila ya kupumzika. Ndo maana yake mutatabi'aini. Ukifunga mwezi mmoja na siku 20 ukaumwa, kuumwa ambako huwezi kufunga, basi utapopoa unaanza tena moja. Zinatakiwa ni siku miezi miwili mfululizo. Taubatan min Allah, hiyo ndo toba ya kosa la mauaji kwa bahati mbaya, hukuua kwa makusudi, kwa bahati mbaya umesababisha mauaji, sharia itakutaka ufanye hivyo. Wa kana Allahu aliman hakima, na hakika ya Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu, yote aliyoyapanga kayapanga kitaalamu. Hakima, alafu ni mwingi wa hikma, yamewekwa kwa hikma maalum. Waman yaqtul mu'mina mutaammidan, na mtu yeyote atamuua, atakayemuua mu'min kwa makusudi, kapanga hasa uwe, fajazauhu jahannam, huyu malipo yake ni moto tu. Malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, akiingizwa huko atakaa milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, alafu Allah mtu kama huyo ana hasira naye. Ghadiba Allahu alayhi, Allah anamkasirikia mtu kama huyo. Walaanahu, alafu anamlaani, anamtenga mbali mno na rehema zake. Wa aadda lahu adhaban azima, pamoja na kwamba kishatangaziwa ni mtu wa motoni, Allah amemwandalia huko motoni adhabu nyingine kubwa kubwa. Kwa hiyo leo tunasoma aya ya 92 na 93, aya zinazozungumzia hukumu za mauaji. Aya tulizosoma huko nyuma zina maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini Waislamu wafanye kuwafanyia watu wanafiki wanaowafanyia hadaa kwenye jamii yao, wakajipa sura ya kwamba ni maadui wa ndani. Mkiwajua popote mtakapowakamata, wafungeni, waueni. Sasa huku kuua hakuko kizembezembe kwamba mtu tu binafsi akamate auue. Ni masala ya kisheria yanataallaki na mamlaka. Kama Waislamu Allah kawapa sulta, basi dola ndo inakuwa inapanga rates za nani afanywe nini na nani afanywe nini kwa vigezo vya kisheria. Mahakama itakuwa inahusika, na alafu baada ya maamuzi ya mahakama kuna ridhaa ya kiongozi wa ujumla, waliyun am. Kwa hiyo yeye ataidhinisha hichi kifanyike baada ya vigezo na masharti kuzingatiwa, sio kiholela holela tu. Sasa haya mengine yanayofanyika kiholela holela ndio yamewekewa restrictions kama hizi. Kuua katika Uislamu ni jambo baya sana na haliruhusiwi. Hapo palipotoka ruksa, basi sio kila mtu tu anajifanyia maamuzi ya mauaji, ni kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo tukianza na aya yetu ya 92, Allah anasema wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, hapaswi Muislamu kumuua Muislamu mwenzake.
Labda itokezee hivyo accidentally, kimakosa. Yani la yambaghi limuminin wala yaliqu bihi, hapaswi mu'min wala haielekei kwake mu'min an yaktula mu'minan, kumuua mu'mini mwenzake. Yani ni jambo ambalo sharia hailitegemei kabisa, mu'min kumuua mu'min. Labda Unguja inatokezea, au tuseme Tanzania, Muislamu anauawa na Muislamu mwenzake. Illa ala wajhi al-khata'i, isipokuwa ikitokezea katika sura ya bahati mbaya. Lianna al-imana zajirun anil udwani, kwa sababu hii imani, wewe mu'min na huyu ndugu yako katika imani ni mu'min mwenzako, imani inakemea sana uadui. Watu ndani ya imani moja hawatakiwi wawe maadui. Wameambiwa wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni enyi waja wa Allah ndugu. Sasa ndugu watakuwaje na uadui na ndugu yake kiasi hichi mpaka wafikishiane mauaji? Kwa hiyo hapaswi mu'min kumuua mu'min mwenzake, labda patokezee mazingira ya bahati mbaya. Mu'min anaendesha gari, kapata accident, ndani ya gari kachukua waumini wenzake, accident ndo accident, hakufanya hivyo intentionally. Waman qatala mu'minan khata'a, sasa ikitokezea hiyo accidentally killing, ushaua kwa bahati mbaya. Waman qatala mu'minan khata'a, atakayemuua mu'min kwa bahati mbaya au kimakosa, fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Aliyeua kwa bahati mbaya, sharia ya dini itamtaka atekeleze adhabu mbili simultaneously, yani kwa pamoja. Fatahriru raqabati mu'minatin, kwanza aache huru mtumwa Muislamu, amkomboe mtumwa ndugu yake katika imani, lakini yuko utumwani, umtoe kule kwenye utumwa awe huru. Adabu yenye hikma ndani yake. Umetoesha uhai wa mu'min, basi huisha uhai wa mu'min mwingine aliyoko kwenye utumwa, mtoe. Wadiyatu musallamatun ila ahlihi, jengine analopaswa kufanya, adabu nyingine au adhabu nyingine, umeacha pengo huku kwenye familia ya yule uliyemuua. Kwa hiyo roho haina thamani yake katika mali za dunia, lakini angalau dia, utoe fidia ya kutoesha roho. Fidia hii musallamatun ila ahlihi, ikabidhiwe kwa jamaa wa marehemu, ila ayasaddaku, labda wenyewe wasamehe, waseme basi tumesamehe, tu wenyewe mnyonge naye, leo kwake kesho kwetu, basi tunasamehe. Hiyo kuacha huru mtumwa ni ya Allah, tekeleza. Hii imeachwa kwa jamaa wa marehemu kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Isra. Kwenye Suratul Isra Allah amesema, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, ewe muumini usiue nafsi ambayo Allah kaharamisha kuuawa, ila kama inauawa iuawe kwa sababu za kisheria. Sharia imeelekeza mtu wa aina fulani adabu yake ni kifo. Ikitekelezwa kifo kama kile halaumiwi mtu, lakini hakuna tena namna nyingine iliyohalalisha mtu kumuua mtu au Muislamu kuuawa. Waman kutila mazluman, na yoyote atakayeuawa kwa kudhulumiwa, Mtu mmoja au watu wawili watatu wamemuua mtu. Waman kutila madhluman, atakayeuawa kwa kudhulumiwa, yani hakuuawa kwa sababu za amri ya kisheria, aliyeuawa kwa kudhulumiwa, faqad ja'alna liwaliyihi sultana, tumejalia kwa jamaa wa aliyeuawa nguvu ya kisheria, tumempa nguvu ya kisheria mtu aliyepoteza mtu wake. Sheria itamuelekeza haki zake na yeye atakuwa na haki ya kuzitumia kwa vigezo vya kisheria vile vile. Kwa hiyo faqad ja'alna liwalihi sultanan, tumejalia nguvu ya kisheria kumpa huyu aliyepoteza mtu wake. Fala yusrif fil qatli, lakini huyu aliyepewa nguvu ya kisheria na yeye asifanye israfu, asipitilize kwenye mauaji, kama ile inna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Sasa ukasema wewe kwa sababu umepewa pawa ya kisheria, wangu mmoja ana thamani ya watatu kule kwenye familia ile, nulia mtu wangu mwenye maana, tegemeo na hivi. Sheria haikutaki hivyo. Yule aliyeua mmoja na yeye ndo atapaswa auawe mmoja. Kaua mwanamke, basi mwanamke aliyeua ndo auawe. Usije ukasema huyu mwanamke wao aliyeua mimi namwacha, nitaua wanaume wawili. Hapana. Fala yusrif fil qatli, asifanye israfu, fujo, akapitiliza kwa sababu ya hasira zake kwenye mauaji. Kama akatuulia mtu wetu na yeye auawe. Kwa hiyo ruhusa na ridhaa ya jamaa wa marehemu inatumiwa mahakamani. Unataka nini bwana? Fidia au unataka kisas? Jamaa wa marehemu anaweza akachagua atakalo katika hivyo vigezo vya kisheria. Na akisema hiyo fidia pia nimesamehe, ana haki, mahakama itamsikiliza. Umefahamiana? Kwa hiyo illa an yasaddaqu, labda wale jamaa wa marehemu waamue fidia yao kuisamehe, kutasaddaq. Yani waman qutila waman qatala mu'minan ala wajhi al-khata'i, mtu atakayemuua Muislamu lakini kwa vigezo vya bahati mbaya, hakukusudia, fa alaihi itaqu raqabatin, atalazimika muuaji huyu aache huru mtumwa mu'minatin, tena mtumwa wenyewe Muislamu, amtoe kwenye utumwa awe ni mtu huru wa kawaida kwenye dini yake. Lianna itlaqiha, kwa sababu kumwacha huru mtumwa, min qaidi riqi, kutoka kwenye kifungo cha utumwa, ka ihyaiha, ni kama kumpa uhai. Umemtoa kwenye utumwa ukamleta katika maisha ya mtu huru Muislamu. Kwa hiyo umetoesha uhai, unahuisha nafsi nyingine. Wa alaihi kadhalika diyatun, huyu aliyeacha huru mtumwa bado sharia itamtaka atoe na fidia. Muaddatu ila warathati almaqtul, fidia hii itakabidhiwa kwa warithi wa marehemu aliyeuawa. Kama kauawa mtoto babake yupo, kwa hiyo baba atasimamia kesi ya mwanawe na hizi zitakuwa ni haki zake. Illa idha afa alwarathatu anil qatil, labda wale warithi wa marehemu watakapomsamehe muuaji huyo, na mahakama itasikiliza maamuzi ya walalamikaji. Wakisamehe jamaa wa marehemu, fa asqatu dia, wakasema tumesamehe hiyo fidia, mahakama itawasikiliza jamaa wa marehemu. Faqad ja'alna liwalihi sultana, tumempa nguvu ya kisheria jamaa wa marehemu, lakini asiitumie vibaya. Fala yusrif fil qatli innahu kana mansura, atakapodai aliyeuawa mtu wake haki yake ya kisheria, Sharia itamlinda. Innahu kana mansura, atanusuriwa na sheria. Waqad aujaba ash-shari'u fi al-qatli al-khata'i ash-shay'aini, Allah aliyetutungia sharia kwenye dini yetu amewajibisha kwa mtu aliyeua mambo mawili. Ukiua utatekeleza adhabu mbili. Alkafaratu, ya kwanza ni kutoa kafara ya mauaji hayo, wa hiya tahriru raqabatin, ni kule kuwacha huru mtumwa. Kama unaye wewe mwache huru, au umnunue kwa anayemiliki mtumwa umwache huru. Na mtumwa mwenyewe kigezo chake mu'minatin, awe ni mu'mini Muislamu, umtoe utumwani awe mtu huru. Fi mali alqatil, mtumwa huyu ataachwa huru baada ya kununuliwa kutokana na mali ya muuaji mwenyewe. Huyu muuaji kwenye mali yake atoe thamani ya kununulia mtumwa, anunuliwe mtumwa, aachwe huru. La pili, wadiyatu, atatoa dia au fidia, kafara wadia. Wadiyatu hiya ma'atun min al-ibli, fidia ya mtu mmoja aliyeuawa, ma'atun min al-ibli ala al-aqila, ni ngamia 100. Wale ngamia wale 100 ndo fidia ya mtu mmoja aliyeuawa. Sasa ngamia wengine wanafika mpaka milioni 3 siku hizi. Ngamia kadiri anavyokuwa mkubwa, na wana kabila kabila zao, wengine wana bei. Sasa kama ngamia mmoja ana thamani ya milioni 3, unatakiwa utoe ngamia 100, ni milioni 300 kwa sababu ya kuua mtu mmoja. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa aliyeuawa anatokana na watu ambao ni maadui zenu, ni Muislamu lakini katoka kwa maadui zenu. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun, ikiwa aliyeuawa anatokana na watu ambao ni maadui zenu, lakini yeye mwenyewe ni mu'min. Inawezekana muuaji kachukulia kiujumla jumla, huyu si fulani, huyu si anatoka kabila fulani, washenzi hawa, akamuua. Labda hajui kama huyu ni Muislamu mwenziwe, kachukua kwa kamtia kwenye fungu tu la jamaa zake, akasema ndo wale wale, kaua. Sasa ikiwa aliyeuawa anatoka kwenye jamaa ambao ni maadui zenu, lakini yeye ni mu'min, fatahriru raqabati mu'mina, muuaji huyu ataacha huru mtumwa Muislamu, hakutopelekwa fidia kwa watu makafiri jamaa zake. Ataacha huru mtumwa ambaye ni mu'min. In kana almaqtul khata, ikiwa aliyeuawa kwa bahati mbaya, mu'minan ni Muislamu mu'min, wa qaumuhu kuffara, na watu wake ni makafiri, ada ni maadui za Waislamu, wahumu almuharibuna, maadui wenyewe ni wale ambao wanapambana, wako kwenye vita na Waislamu mara kwa mara. Huyu anatoka kwa maadui zetu wanaotushambulia mara kwa mara. Fa innama ala qatilihi, huyu aliyemuua mtu kama huyu, adhabu yake alkafaratu faqat, atatoa kafara tu, hakuna fidia. Duna diyati, atatoa kafara ambayo ni kuacha huru mtumwa, hatoi hiyo fidia ya ngamia 100. Lialla yastainu biha ala almuslimin, kwa sababu mkisema sheria inatutaka tuwape fidia, mnawapa mali nyingi kwa kupoteza mtu wao.
Ile mali itakuwa mnawapa msaada iwasaidie kukupigeni vita. Kama walikuwa wamepungukiwa na silaha, watatafuta silaha. Kama walikuwa wana hichi kinahitaji gharama, ndo mshawawezesha, mmewachonga ukali. Kwa hiyo maadui zenu hamtowapelekea fidia, lakini wakawa ni Waislamu wanapelekewa fidia. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, ikiwa kwenu Waislamu mtu wenu amemuua mtu wa kabila au taifa la watu ambao mna mkataba nao wa amani, kitendo kilichotendeka kinaashiria kuvunja mkataba, na jambo ambalo kwenye aya tulizosoma huko nyuma limeshakemewa sana. Shatokezea mauaji, mtu wenu kamuua mtu wa kabila nyingine, mtu wa nchi nyingine, lakini nchi hiyo nyinyi mna mkataba nayo wa amani. Fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, yatafanywa yote yale mawili, itatolewa dia kwa jamaa wa marehemu na halafu itatolewa kafara ya kuacha huru mtumwa. Bimaana wa in kana almaqtulu khata'a wa in kana almaqtuli khata'a min qaumin kafara, ikiwa aliyeuawa kwa bahati mbaya anatoka kwa watu makafiri, lakini makafiri hawa bainakum wa bainahum ahdun, baina yenu nyinyi na wao muna mkataba wa amani. Makafiri lakini mna mkataba. Na ingelikuwa si makafiri wangekuwa ni Waislamu wenzenu, mngekuwa ni wamoja, lakini ni watu wengine nje ya Waislamu, isipokuwa hawa ni watu wa amani na nyinyi. Mkiwaulia mtu wao, mtu wenu kaua mtu wao, mtu wenu anapaswa atekeleze adhabu hiyo, ipelekwe dia na ifanywe kafara ya kuacha huru mtumwa. Ka ahli dhimma, kama wale watu wanaoitwa ahlu dhimma, ni watu ambao wamo kwenye jamii ya Kiislamu, lakini wao wamesema sisi hatuko tayari kuingia kwenye dini yenu, lakini tutaishi na nyinyi kwa amani. Wakawa ni raia wema, hawana bughdha na wanafanya ibada zao kwa mujibu wa dini yao, hawaingiliwi. Mkawaulia mtu wao, adhabu hii itatekelezwa. Faala qatilihi diyatun tudfa'u ila ahlihi, yule aliyeua anapaswa atoe dia itakayopelekwa kwa watu wa mtu aliyeuawa. Liajli muahadatihim, ni kwa ajili ya kule kutu kama kuomba radhi na kusema hichi kitu kilitokezea bila ya kukusudia, tunaomba tusivunje makubaliano yetu, basi mnawapa hicho kitu dia. Wayajibu aidan, ikishatolewa hiyo dia kwa jamaa wa aliyeuawa, ni wajibu kwa muuaji vile vile. Wayajibu aidan ala alqatili, ni wajibu pia kwa yule aliyeua, itaqu raqabati mu'mina, kuacha huru mtumwa Muislamu. Kwa hiyo ana uwezo kwenye mali yake atatoa, la ndugu na jamaa watamsaidia, au busara za kiongozi zikiona atatue tatizo hilo, yeye mwenyewe atafanya maarifa kwenye mamlaka yake kusolve hilo tatizo. Faman lam yajid, kama kuna mtu kaua halafu hakupata hicho cha kutoa dia wala cha kutoa kafara, lam yajid, hakuwa na gharama za kufanya utekelezaji wa adhabu hiyo, fasiyamu shaharaini mutatabiaini, analazimika muuaji afunge miezi miwili mfululizo. Taubatan min Allah, funga hiyo ni toba yake kwa Allah kwa kosa alilolifanya. Kaua kwa bahati mbaya, lakini kuua ni kuua tu. Bahati yako mbaya imeshatowesha maisha ya mtu. Kwa hiyo funga miezi miwili mfululizo ukikosa gharama ya kutekeleza hizi adhabu mbili za kwanza. Na huwezi kufunga kama uwezo wa kufanya hizi upo, hizi ndo zifanywe kwanza.
Kama hana uwezo ndo anafunga miezi miwili mfululizo. Taubatan min Allah, hiyo ndiyo toba yake kwa kosa alilolifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman lam yajid raqaba, aliyekuwa kakosa mtumwa, bimaana ni gharama zimemshinda za kumnunulia mtumwa na kumkomboa. Fa alayhi siyamu shahraini mutatabi'aini, atalazimika afunge miezi miwili kwa siku zilizofuatana bila kuacha kupumzika njiani. Iwadan anha, badala ya ile gharama ambayo imemshinda ni kufunga. Sharaa taala lakum, Allah mtukufu amekuwekeeni utaratibu huu, kakuwekeeni sharia hii. Dhalika liajli taubatin alaikum, amekuwekeeni sharia hii kwa ajili iwe ndio sababu ya kukubali toba yenu. Umefanya kosa alafu ukaomba radhi, umeomba msamaha na ukatubia kosa lile, toba yake ni hivi. Ufanye hivi ndo Allah akubali toba yako. Hukufanya hivi, una kesi ya kujibu ya mauaji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu na ana hikma katika kupangilia mambo yake. Aliman bi khalqihi, Allah anawajua vizuri viumbe wake, kawaumba mwenyewe, anawafahamu. Hakiman fima shara, alafu sharia alizowawekea viumbe wake kaziweka kwa hikma, kila kitu kakiweka panapostahili. Hivyo alivyoweka yeye ndo hivyo, na vinginevyo vyovyote ni maharibiko. Thumma bayyana taala, alafu akabainisha Allah mtukufu hukma alqatl alabdi, hukumu ya mtu aliyeua kwa makusudi, wa jarimatihi, na ile dhima yake, dhambi yake, kuua kwa makusudi. Hakama bayana taala hukma alqatl alabdi wa jarimatihi nakra, amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala hukumu ya mtu aliyeua kwa makusudi na lile kosa baya linalochukiza alilolifanya la mauaji. Wa uqubatihi shadid, akabainisha pia Allah na adhabu yake kali mbaya. Huyu kwa aliyeua makusudi hapakutajwa fidia wala faini wala nini. Faqala Allahu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, na mtu yeyote anayemuua muislamu makusudi. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan, mtu yeyote anayemuua muislamu makusudi, yani kapania hasa namuua fulani, fajazauhu jahannam, huyu malipo yake ni moto wa jahannam tu. Hata kama atapururiwa apewe miaka 100 ya kuishi duniani, akaendeleza tabia yake ya mauaji, baada ya kufumba jicho, huyu si mtu wa kheri, ana adhabu mbaya mbele ya Allah. Fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam. Huyu ni mtu wa motoni. Khalidan fiha, atakaa motoni milele, hatoki. Yani waman yuqaddimu ala qatli mu'minin aliman biimanihi, mtu atakayemuendea Muislamu kwa nia ya kumuua huku anajua huyu ni Muislamu, yani kakusudia fulani namuua, na anajua huyu ni Muislamu mu'min, kaenda kumuua mutaammidan liqatlihi, kakusudia hasa na kwenda kumuua, si kwa bahati mbaya wala shubha. Huyu anayefanya mauaji ya maksudi, fajazauhu jahannam, malipo yake yanatosha moto wa jahannam. Mukhladan fiha ala dawami, atakwenda kukaa katika moto huu wa jahannam milele. Wa hadha mahmulun inda aljumhuri ala man istahalla qatla almu'min, na hii anasema shekhe inachukuliwa maana ya kwamba kwa jopo kubwa la wanawachuoni Wanachukulia hukumu hii ya mtu ambaye anahalalisha, anaidhinisha, istahalla bimaana kafanya ni halali, ruksa kuua 10 mpaka 20 sio tatizo, mradi jambo letu liwe tu. Umefahamiana? Wanawachuoni wanasema mtu anayehalalisha kuuawa au anayetoa idhini, ridhaa ya kuuawa Muislamu, kama qala Ibn Abbas, kama alivyosema Bwana Abdullah ibn Abbas, li'annahu bistihlali alqatli, kwa sababu huyu anayehalalisha mauaji, anayeidhinisha vifo, yusbihu kafiran, yeye mwenyewe anakuwa keshakuwa kafiri kwa kitendo chake hicho, keshamkufuru Allah. Yule muidhinishaji, haya muweni au waueni, na anajua ni Waislamu. Hiyo sababu ya kuuawa anayeuawa wala haina vigezo katika dini, yeye akasema tuua, yeye pale keshakuwa kafiri. Wanawachuoni wanasema hivyo, keshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaua kwa maksudi, hakuna malipo yanayomfaa zaidi ya kukaa motoni milele. Pamoja na kukaa motoni, wa ghadiba Allahu alayhi, Allah ana hasira naye, Allah anamkasirikia sana mtu muuaji. Walaanahu, halafu anamlaani, bimaana hayuko karibu na ridhaa yake, sio kwamba labda atamtazama kwa jicho la rehema. Aliyelaaniwa bimaana akawekwa mbali kabisa na ridhaa ya Allah na rehema yake, kamkasirikia halafu kamlaani. Wa aadda lahu adhaban azima, na uko motoni kaandaliwa muuaji adhabu nyingine kubwa kubwa. Yumo ndani ya moto, lakini kuna na aina nyingine za adhabu kaandaliwa. Wayanaluhu sakhta ashadid, muuaji anayeua Muislamu kwa maksudi atapata hasira kubwa, machukizo makubwa, minallahi, kutoka kwa Allah. Allah anamchukia. Watarda, anapata na hukumu ya kufukuzwa, min rahmatihi, kutoka kwenye rehma za Allah. Allah anamuweka mbali na rehma zake. Wal adhab ashadid fil akhirah, na ameandaliwa adhabu nyingine kali huko motoni katika maisha yake ya akhira. Kwa hiyo kwa leo hizo aya mbili zinatosha. Nazirudia tena tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama kana limu'minin, wala haipaswi kwa mu'mini, mtu Muislamu, an yaktula mu'minan, kumuua mu'mini mwenzake Muislamu kama yeye. Haitakiwi kitu hichi kitokee kwenye jamii ya Waislamu, illa khataa, Allahumma labda itokezee bahati mbaya, mistake ikasababisha kifo, lakini kwa maksudi haruhusiwi Muislamu kumuua Muislamu mwenzake. Hata watu wa kitabu waliharamishiwa hivyo, kama tulivyopita kwenye Suratul Baqara. Dini zote, vitabu vyote vilivyotoka mbinguni, mitume wote waliopewa vitabu na utume na Allah, suala hili wamekemewa sana. Mkishakuwa mko kwenye imani ya dini, nyinyi ni ndugu, mnatakiwa mshirikiane, mpendane, msaidiane, mlindane, msisababishiane matatizo. Waman qatala mu'minan, na mtu yoyote anayemuua mu'min khata'an, kwa bahati mbaya. Waman qatala mu'minan khata'a, mwenye kumuua mu'min kwa bahati mbaya, au tuseme kamuua mu'min kimakosa, adabu yake katika sheria, fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi, aache huru mtumwa Muislamu, halafu atoe dia itakayokabidhiwa kwa watu wa marehemu, illa an yasaddaqu, labda wasamehe wenyewe jamaa wa marehemu.
Wakikuonea huruma wakasema tumesamehe, inakuwa ni nafuu kwako. Wakisema tunataka, tunadai, huo ni mzigo kwako. Utekeleze adhabu hiyo ndo Allah akusamehe. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa aliyeuawa ni mtu anayetoka kwa maadui zenu, maadui wale ambao mnapambana. Wa huwa mu'minun, lakini aliyeuawa ingawaje katoka kwa maadui zenu, yeye ni Muislamu mwenzenu. Mmemuua Muislamu anatoka kwa maadui zenu. Fatahriru raqabati mu'mina, muuaji anapaswa aache huru mtumwa Muislamu, hakuna dia. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ikiwa mauaji haya kauawa mtu kutoka kwa watu ambao mna mkataba nao wa kuishi kwa amani, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, mupeleke fidia itakayokabidhiwa kwa watu wa marehemu. Wa tahriru raqabatin mu'mina, na halafu muuaji aache huru mtumwa Muislamu. Faman lam yajid, mtu atakayekuwa kafanya kosa halafu akashindwa kumiliki hizo gharama, hakupata, hana uwezo nazo, fasiyamu shahraini mutatabi'aini taubatan min Allah, afunge kwa ajili ya Allah miezi miwili mfululizo. Hiyo ndo toba yake iliyoamuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah hajaacha kuwa ni mwenye kuwafahamu viumbe wake na anawapangia mambo kwa mujibu wa hikma, kawapangia mambo vizuri. Kwa hiyo hayo yatekelezwe. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan, na mtu ambaye anamuua Muislamu makusudi, fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam. Khalidan fiha, akishaingizwa motoni ndo milele hatoki. Wa ghadiba Allahu alayhi, alafu Allah ana hasira naye, anamkasirikia. Walaanahu, kesha Allah anamlaani, bimaana hata hatokaribia kwenye rehema zake Allah mtu huyo. Wa aadda lahu adhaban azima, na Allah amemwandalia pamoja na kuingia motoni adhabu nyingine kubwa kubwa. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.